Milioni pasi mingi mingi.
Awali yote shukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Tulikuja kwenye game tafu na target yetu nafikiri kama tulivyoiona wana Simba, dua zetu na sala zetu, tulianzia Kigoma. Tuko sambamba na timu yetu, tumetoka Kigoma, tumekuja Tabora. Tuko sambamba na timu yetu. Target katika michezo minne hapa tumepiga Tabora, tunaenda kupiga miwili Mwanza na Geita pamoja na Azam tarehe 9 pamoja na tarehe 12. Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hichi alichotupa, nimefarijika, nimefurahi sana, namshukuru sana Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Nimefarijika mno, nimefarijika mno. Wana Tabora wameonyesha mahaba ya dhati jinsi wanavyoipenda timu yao Simba Sports, muda mrefu sana timu yao hawajaiona. Viongozi wangu kwa kutumia busara zao wamefanya usajili mmoja mkubwa sana wa dirisha dogo, wameleta wachezaji wenye quality hali ya juu, kana kwamba usajili umekwenda sambamba kabisa, kwamba hata kwenye yale mashindano ya FIFA sio mbaya, hata kama tukikutana na Manchester City hata na Liverpool, wachezaji tunao vile vile kucheza. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno.
Amesema ukweli.
Tabora United wakujua kwamba Simba sio timu ya mchezo mchezo.
Kweli unajua.
Matokeo yake nafikiri wenyewe wameona, tumewapiga pira nyuki, pasi asali. Hawaamini kilichotokea, ndio Simba Sports. Kwa kweli nawashukuru sana viongozi wangu, usajili waliofanya ni usajili mkubwa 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 mno. Wakati viongozi wangu wanatengeneza mpira, wanatengeneza Simba Sports. Unajua Simba ni timu ya burudani, sisi tunatengeneza mpira, wenzetu wanahangaika kutengeneza vyumba vya makumbusho. Yani ndio jinsi ilivyo, yani maisha ndivyo yalivyo kakaangu.
Nyie mnatengeneza timu.
Tunatengeneza football, Simba timu ya mpira. Wenzetu wanahangaika na wanaenda kuhangaika tena na vyumba vya makumbusho.
Sasa ni makao makuu yao.
Hiyo hatujalishi, lakini Simba Sports kwa kweli nashukuru sana viongozi wangu kwa hicho walichokifanya. Tumelizika, tumefly. Simba leo imepiga mpira mkubwa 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 mno.
Zile silaha zetu za Kimarekani tunaanza na ipi leo?
Kama hatuwazi kivile, ujue Tabora nako kwetu Tuna ndugu zetu wakina mzee wetu Ismail Lelage, kwa uwezo ukapiga sana ukaumiza sana, au sio? Huku nako vile vile kwetu Tabora tu, wana Simba Tabora ndo kwao. Kwa hiyo kwa kweli mimi nimefarijika, wameonyesha mahaba ya dhati na timu yao. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno, nimefurahi mno kaka. Kama nilivyokuambia, tumepiga pira nyuki, pasi asali. Kwa nini nyuki? Wengi wameng'atwa na nyuki. Hawaamini kilicho.
Ni wengi.
Wengi wengi wameng'atwa na nyuki leo.
Yaani sio Tabora peke yao.
Sio Tabora pekee, wako wengi wameng'atwa tena kwenye macho, hawaamini macho yao kaka.
Walikuwepo hapa.
Walikuwepo hapa mpaka nje ya hapa. Walikuwa wanalimia dole.
Kitu gani?
Walikuwa wanalumia dole wakiwa na maana kwamba sisi hapa hatutoki. Simba sisi ni timu moja kubwa sana, imejizilisha, imejionyesha. Ningeshangaa sana sana sana. Tuna kipa raia kutoka Morocco, opposite na Spain. Haja afungwe na Tabora United. Haiwezekaniki. Huyo ndo Ayubu Lucky Lady Jakutai kakangu. Nimefarijika, nimefurahi mno kakangu leo.
Na huyu Pa Omar Jobe tunamuitaje?
B52 silaha moja ya Kimarekani. Yule ni B52 silaha moja ya Kimarekani, inakugonga inavyotaka, inakushambulia unavyotaka, usivyotaka inakupiga, unavyotaka inakupiga. Yule ndio Jobe. Sisi tuna Jobe, sisi tuna Jobe, wao wana Jobu. Ndio Simba Sports kaka.
Ndio tofauti hiyo.
Ndio tofauti ya Jobe na Jobu.
Lakini Jobe si beki bora msimu uliopita.
Unaangalia kaka, ligi gani?
Wapi na wapi yani.
Hao ndio shamba elewi. Awali ya yote kwa wote kakangu, leo sina mengi sana.
Inawezekana.
Nashukuru sana wana Simba wote Tanzania nzima, dunia kwa ujumla. Dua zao na sala zao ndio Mwenyezi Mungu ametupa neema hii hapa kakangu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi. Goli nne ni nyingi sana, kana kwamba wengi wameumia. Wengi wameumia, hawawezi kuvumilia kwa hichi kilichotokea. Lakini awali yote mimi nikiwa kama balozi wa Grant hapa, kesho Mungu akijalia safari tunaelekea kanda ya Ziwa kwa Amos Makalla kwenda kumpa burudani kule. Tutaangalia Dar es Salaam kule tulikuwa tunapigaga pira sapeda kule Mwanza, najua tunaweza kwenda kupiga hata pira sato, pira Bigebuka ilikuwa Kigoma nafikiri ile. Kwa hiyo kule tunaweza kupiga pira sato, pira lote tutaangalia tupige pira aina gani.
Alafu muone mnafanyaje.
Awali yote kwa yote kakaangu, kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Hata wale nilosali nao Kigoma wale Mama Teresa Bikira Maria, kwa Bikira Maria pale, kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mshindaji. Hapa sana sana najua Jumapili inayekuja wakati nikiwa Mwanza nitaingia pale Mtakatifu Joseph pale Kirumba kakangu. Awali yote namshukuru sana Mungu wangu, namshukuru sana Mungu wangu. Sina cha kusema mengi kivile kakangu.
Umeona taarifa za kuuliza uliza kama usajili upi mzuri au hawaendelei kuuliza siku hizi?
Kaka, sikudanganye mtu, wana Simba ni watu wa football. Na ndio maana wana Simba wale wote ambao mimi nilikuwa nikiwaelekeza timu yao iko vipi, viongozi wetu wanasajili vipi, wanafanya vipi, walikuwa wanaelewa mimi kwa kweli wamenielewa, na ndio kama unavyoniona kila mkoa unaokwenda na kuwa nao sambamba, wananielewa. Mzee wa mipasi milioni ni mtu wa burudani. Simba sisi ni watu wa burudani.
Simba sisi katika Afrika Mashariki ndio timu ya kwanza kujua mpira na ndio timu ya kwanza kuvaa jezi, timu ya kwanza kuvaa viatu, timu ya kwanza kupanda aeroplane kakangu, ndio Simba Sports. Hao wengine wote walikuwa wanatembea vidari wazi kakangu. Hiyo ndio Simba.
Tuambie namna sasa neno lako la mwisho baada ya hapa ni anakuja lamba lamba.
Hapa sana sana tunachoambia wana Simba wenzangu, tusidharau miguu ya kuku kwa maana ndio inaobeba kitoweo.
Yaani msisahau Azam. Au yaani miguu ya kuku ni nani?
Tusidharau miguu ya kuku kwa sababu ukidharau miguu ya kuku kitoweo watu watakuwa na kishangilia.
Kama huyo tena hapo.
Ndio maana yake. Kwa hiyo tujipange ile kisawasawa kama tulivyojipanga Kigoma, kama tulivyojipanga hapa Tabora. Kwa nguvu zake Mungu inshallah tutapata matokeo sahihi bila tatizo la aina yoyote kakangu.
Shukrani sana.
Wana Simba wote walikopo nje ya Tanzania kama wazee wetu wa Oman Said Sefu na wenzake wote wao watie ubani tu kakangu. Inshallah Mwenyezi Mungu atatusaidia nikiwa kama balozi wa Grand Care Tanzania Limited. Kichwa cha nyoka akibebi mzigo na nyoka abebi kwenye tenga kakangu.